Nilikupatia story kuhusiana na rapper Octopizzo kututhibitishia ujio wa kolabo yake pamoja na rapper kutokea South Africa Nasty C, ambaye hivi majuzi alikuwa pale nchini Kenya kwa shughuli zake za kimuziki. Na usiku wa Jumatatu Octopizzo akalithibitisha hilo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kwamba tayari wameshafanya kazi kwa pamoja, ambapo alishare picha ikimuonesha akiwa na Nasty C, lakini pia akashare picha nyingine ambayo inadhaniwa ya kwamba ndo artwork ya ngoma ya pamoja kati ya wawili hawa. Ukumbuke tu Nasty C mara baada ya kutua nchini Kenya ni kupatia taarifa ya kwamba alisema kwamba yeye hawezi kufanya kazi kwa pamoja na rapper Khaligraph Jones, na hii ni kutokana na kwamba hawana chemistry, yani kati yake pamoja na Papa Jones, so anaamini hawezi kushirikiana kwa pamoja kwenye kazi zao za kimuziki. Mara baada ya kuishia picha hii Octopizzo kwenye ukurasa wake wa Instagram juu ya ujio wa kazi yake pamoja na Nasty C, pia ikatengeza reaction nyingine, kwani unafahamu Octopizzo ni hasimu mkubwa wa muziki kwenye game ya rap kwa nchini Kenya na Papa Jones, so ni kama amemwin some ways, ni kwamba kukubali kushirikiana na Nasty C. Na ukumbuke pia Khaligraph Jones kwenye ukurasa wake wa Instagram aliwahi kumwambia shabiki mmoja kwamba hawezi kuomba collab rappers kama Nasty C pamoja na Cassper Nyovest kutokana na kwamba naye pia ni rapper bora lakini pia ni mkubwa, so kama wao watahitaji kushirikiana naye basi wanaweza kumwomba collab, lakini yeye hawezi kuomba collab wasanii hao. Siku ya jana pia tulikuwekea hapa story pamoja na video ikimuonesha rapper kutokea Ghana Sarkodie ambaye ametua nchini Kenya kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, na vitu ambavyo alivizungumzia ni kuhusiana na albamu yake ya No Pressure ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana, na hii ni album ambayo msanii pekee kutokea East Africa ameshirikishwa humo ndani ni Harmonize, na pia alizungumzia wasanii ambao wanafahamu kwa nchini Kenya, akamtaja rapper Khaligraph Jones ambaye pia Khaligraph alimshirikisha rapper huyo kwenye single inaitwa Wave iliyotoka mwaka jana na kufanya vizuri sana. Lakini pia akamzungumzia Victoria Kimani, msanii wa kike kutokea nchini Kenya ambaye anamfahamu. Lakini pia akawazungumzia wasanii hawa wawili Khaligraph Jones pamoja na Victoria Kimani kama wasanii wa Kenya ambao kazi zao za kimuziki zinasikika ama zinapigwa sana kwa pale Ghana. Na pia akasema kwamba hafahamu wasanii wengine kutokea nchini Kenya, lakini atakuwa connected nao mara baada ya kutua pale, na sasa imekuwa hivyo. Octopizzo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amethibitisha ya kwamba tayari wamekwisha kufanya kazi, yani kolabo kati ya Sarkodie, msanii huyo kutokea nchini Ghana, pamoja na yeye mwenyewe. So huu unaenda kuwa mwaka mwingine sana kwa rapper Octopizzo ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kupitia kazi zake ambazo amekuwa akizitoa akishirikiana na wasanii wa pale pale nchini Kenya, but now huu ni mwaka wa kolabo za kimataifa zaidi mara baada ya Nasty C kutokea South Africa, na sasa ni rapper Sarkodie kutokea nchini Ghana. So kwa sasa tutegemee flavor zingine kutoka kwa rapper Octopizzo, msanii huyu kutokea nchini Kenya, na hizi kolabo za kimataifa. Get ready for some magic, Sarkodie, Nasty C pamoja na Octopizzo. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.